Mheshimiwa Jafo ametoa kauli hiyo leo kwenye mkutano wa 15 wa Jumuiya ya Wakuu wa Shule nchini, ambapo ameeleza kuwa kwa mwaka 2020 walimu wamefanya kazi kubwa na kusaidia ongezeko la ufaulu kwa wanafunzi, na hivyo serikali imetenga fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya elimu.
Walimu wangu, naomba niwaambie, serikali itaendelea kufanya kazi kubwa kutengeneza mazingira wezeshi. Lengo kubwa ni kwamba walimu wafundishe katika mazingira yaliyokuwa rafiki, lakini halikadhalika wanafunzi wasome katika mazingira rafiki. Hili ndio jukumu kubwa sana. Ndiyo maana Dr. John Pombe Magufuli tarehe 26 mwezi wa 6 2020 aliweza kutoa fedha takriban shilingi bilioni 91. Hii ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kama nilivyosema awali. Na ndio maana tumetoa maelekezo katika wale vijana ambao mwaka huu ufaulu umekuwa mkubwa. Katika uchaguzi wetu wa kwanza tuliweza kupata vijana takriban asilimia 91. Wote wameweza kuingia katika chaguo la kwanza. Wale asilimia 98, asilimia 8 waliobakia ndio hawa, kutokana na ujenzi wa miundombinu ya fedha serikali ilitolewa na kushirikiana na wadau, tumeagiza itapofika tarehe 28 mwezi Februari, tunataka watoto wote ambao walimaliza darasa la 7 mwaka 2020 na kupata viwango vya kufaulu kujiunga kidato cha kwanza, wote wao wamejiunga kidato cha kwanza. Katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya watoto wetu ya kutoa fedha zile ambazo zilienda katika upande wa shule za msingi na shule za sekondari.
Wakati huo huo, Waziri Jafo amesikitishwa na kitendo cha baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri nchini kukataa kutoa vibali kwa walimu na kuagiza wakurugenzi hao kutoa maelezo ni kwa nini wanashindwa kutekeleza jukumu hilo.
Mkutano huu tulitoa kibali mkutano ufanyike kwa lengo ni kwamba malengo mahususi ya kiserikali yanafikishwa katika timu hii ya kazi ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini kuna wakurugenzi wengine walishindwa kutoa kibali cha walimu hawa wanaofanya kazi kubwa ya Dr. John Pombe Magufuli kuja kupata maelekezo ya serikali ya nini Mheshimiwa Rais anakitarajia kwao na kazi kubwa aliyofanya nao hawa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita na mipango mingine ya miaka 5 ijayo, na fedha alizopeleka kwao zaidi ya shilingi bilioni 91 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu tarehe 26 mwezi wa 6 2020. Leo hii mkutano huu umeitwa kwa ajili kuwaeleza mambo mahususi ambayo ni mkutano wenu wa serikali tunachomekea umo umo. Anatokea mkurugenzi anakataa kutoa kibali kwa walimu hawa, na wakurugenzi hao ni mkurugenzi wa Msalala, mkurugenzi wa Kahama DC na mkurugenzi wa Korogwe DC na mkurugenzi wa Sikonge. Kuna mambo mawili, uwezeshaji na kila kitu ambao kupitia katika utaratibu uliokuwepo, wakurugenzi hao wengine wameshindwa hata kutoa kibali. Kwa hiyo katibu mkuu namwelekeza apate maelezo yao kwamba kwa nini jambo hili muhimu, na hawa ndio watu waliombeba Daktari John Pombe Magufuli. Hilo lifanyike mara moja.
Awali akizungumza kwa niaba ya wakuu wa shule, Rais wa TAHOSA Frank Mahenge ameeleza changamoto ambazo bado zipo kwa walimu na shule za sekondari na kutoa ombi kwa serikali kuweza kuzitatua.
Moja ya changamoto hizo ni ukosefu wa mafunzo kazini kwa wakuu wa shule, capacity building. Pia maeneo ya baadhi ya shule hayajapimwa. Jambo hili linasababisha migogoro ya ardhi kwa kukosa hati miliki. Jambo jingine ni ukosefu wa vyombo vya usafiri hasa kwa shule za bweni. Lakini siku za karibuni tumepata changamoto kubwa ya matukio ya baadhi ya shule kuungua moto. Shule nyingi kutokana na kutokuwa na uzio imara, hivyo kuhatarisha usalama wa wanafunzi na watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu la TAHOSA ni pamoja na Kutoa ushauri kuhusu elimu kwa uongozi wetu wa juu. Tunaomba pale kunapokuwepo na rasilimali, basi wakuu wa shule wapatiwe mafunzo ya uongozi na usimamizi wa shule.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.